Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe kutazama mambo makubwa kabisa ambayo yanatija na faida haswa katika jamii na katika zama za sasa. Hili ni jambo ambalo limekuwa ni hatari sana, na haswa kama usipolidhibiti basi laweza likawa na shida kubwa kabisa, hasa majumba yanaweza ndoa zikavunjika, mambo yakawa si mazuri kabisa. Leo tupo na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kuangazia ni kwa namna gani tunaweza tukamfunga mume au mke asiweze kuchepuka, maanake mchepuko sio dili. Na kama ilivyo kawaida tutapeleka salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kuangazia namna gani tunaweza kumfunga mume au mke ili asiweze kuchepuka, abaki njia kuu. Mchepuko sio dili. Na sasa ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tumesafiri kwenda katika ardhi ya Kenya, na alhamdulillah pia tumerejea tena katika jiji la Dar es Salaam tukiwa salama na wenye amani, lakini kadhalika na afya tele.
Naam. Naam.
Hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kama ilivyo ada na kawaida, kipindi chetu kitaangazia kunako namna gani tunaweza tukamfunga mume au mke ili asiweze kuchepuka. Maanake kuchepuka ni mpango ambao haukubaliki kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa tunaye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atatuelekeza kwa namna gani sasa tunaweza kulidhibiti, kwa kuwa hili limekuwa ni janga ambalo kwa sasa jamii, familia nyingi zinaharibika, familia nyingi, ndoa nyingi zinavunjika kutokana na kuwepo kwa haya mambo ya mwingiliano. Sasa ni jambo ni kwa ajili ya kukomesha anayerukaruka, basi sasa abaki sehemu iliyokuwa bora, haswa kwa mke wake au kwa mume wake. Hapo ndio mahala tunapataka sasa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, ndoa nyingi zinaharibika au zinakufa, kwa lugha nyingine zinavunjika, kwa kutokana na kuwa anapatikana mume ambaye ana michepuko wengi nje, lakini pia vile vile anapatikana mke ambaye ana michepuko wengi nje, hali ambayo inapelekea kukosekana kwa utulivu katika ndoa au katika majumba yetu kwa majumbani.
Yallah yallah, hakika sahih. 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 Naam.
Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukafanya ili tuhakikishe huyu mume ambaye kazi yake ni kuchepuka na huyu mke ambaye kazi yake yeye ni kuchepuka, tuweze kumthibiti na kumfunga ili asiweze kwenda nje ya ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hili ni tatizo kubwa sana, na tumekuwa mara kadhaa tukipokea kesi za baadhi ya wanamume wanatoka nje ya ndoa zao.
Yallah. Naam.
Watu wa kule Kenya wanasema wanawaendea kinyume katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini kadhalika mara nyingi sana tumekuwa tukipata kesi baadhi ya wanawake wanatoka nje ya ndoa zao. Kwa hiyo anakuwa mtu anaye mume lakini ana kimada nje ya ndoa, au mtu anaye mke lakini ana kimada au vimada nje ya ndoa.
Ndoa
Sasa hawa watu wa namna hii, ikiwa kama utamwambia acha, hataki kuacha, bado anaendelea. Yani cha msingi anabadilisha tu, katoka kwa mchepuko huyu anaenda kwa mchepuko mwingine.
mwingine
Sasa huyu dawa yake ni kumpiga pini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndoa itulie.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mapenzi ya shamiri, lakini kadhalika vile vile mazuri yaweze kuwa katika utaratibu wake, kwa sababu ndoa ikishaanza kuyumba basi mengi sana pia yanayumba katika hali ya namna moja au nyingine. Tunasema idha aradta aqida muhsanin, pindi ambapo utapotaka kumfunga mwanamume ambaye yupo katika ndoa lakini ana taratibu au kawaida za kurukaruka, au muhsana, au kadhalika ukataka kumfunga mke ambaye yupo katika ndoa lakini ana tatizo lile la kurukaruka, mara huyu mara yule. Sasa unataka atulie, abaki njia kuu, kwa sababu mchepuko sio dili. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunasema oktoba ala qishrati narajil. Jambo la kwanza utaandika katika kifuu cha nazi. Yani kifuu cha nazi ndicho ambacho utachoandika juu yake hadha dua. Utaandika dua hii maasmi talibi, pamoja na jina la yule ambaye wewe unataka kumfunga asiweze kuchepuka, yani asiwe na fikra za kutoka nje ya ndoa yake, awe ni mwanamume au awe ni mwanamke. Na hapa ni mahala muhimu sana kwa wewe ambaye unataka ndoa yako iwe na utulivu, huyu abaki kuwa wako ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo utaandika katika ile qishrati narajil, kwa maana katika kifuu cha nazi.
Nazi.
Utaandika nini? Hadha duaa, utaandika dua hii maasmi talib, pamoja na jina la yule ambaye unayemtaka asiwe ni mtu mwenye kuchepuka. Kisha baada ya hapo, watadfinu ala al-ardi, kisha utachukua hii utakwenda kuizika katika ardhi, kile kifuu. Wa anta tatlu biadadi ismi talibi, hali ya kuwa na wewe utakuwa unasoma wakati ukizika kwa idadi ya jina la yule ambaye wewe unataka kuanzia wakati huo abaki njia kuu, abaki na mkewe, abaki na mumewe, khalas, na asiende kwa mtu mwingine huko nje, kwa sababu ni hatari, na hasa katika zama za sasa maradhi ni mengi, matatizo ni mengi, manuksi, mikosi, wengine wanazoa mikosi na manuksi kwa sababu ya kutembea tembea huku na kule katika hali ya namna moja au nyingine.
Kule.
Kisha hapo baada ya kuwa tayari umezika wa biadadi ayami talibi, yani utakuwa unasoma kwa idadi ya jina la yule ambaye unayemtaka awe katika hali ya kufungwa asiweze kurukaruka, lakini kwa idadi ya masiku yaliyoelezwa na jina la huyo ambaye wewe unamfunga biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Maneno hayo ni maneno gani na yanasomwa kwa utaratibu gani na kwa hali ya aina gani?
Gani? Naam. Gani?
Yanasomwa katika hali ifuatayo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yallah.
Bismillahir rahmanir rahim. Tawakkalu ya khuddama hadhihi al-asma bi'aqdi dhakari sahibi az-zagharid aw ar-rakibi in kana arisan aw fulanan wa in kana ghayruhu wa'arrifu litaharruki bilharakati as-sakina وأمسكوا العروق التي بين السقاقي بقدرة الملك الخلاق لا تبطلوا عنه حتى يلج الجمل في سم الخياط أعقدوه ما دام الرب يعبد والحجر جامدا والماء يورد والنار توقد والخلائق يصلون على هذا النبي محمد هذا العريس أو فلان قد مات ذكره وانقطع أمره Qad yaisu min al-akhirati kama yaisa al-kuffaru min ashabil qubur wa hila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila bi ashya'ihim min qablu wa innahum kanu fi shakkin murib. Alwaha alwaha alajal alajal as-sa'ata as-sa'ata.
Allahu akbar.
Haya ndiyo maneno ambayo utakayoyaandika biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika qishratu an-narajil, kwa maana katika kifuu cha nazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alna kifuu cha nazi,
Lakini na ndiyo maneno hayo hayo ambayo utakayoyasomea kwa idadi ya ismi atalibi, kwa idadi ya jina la yule ambaye unayemtaka abaki njia kuu, mchepuko sio dili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
talibu sio dili,
Lakini ndiyo maneno haya haya utakayosomea kwa idadi ya masiku ya jina la talib biidhnillah subhanahu wa ta'ala, abaki njia kuu, mchepuko sio dili.
dili.
Mume mdhibiti mkeo ili ndoa iwe idumu kwa furaha na amani. Mke nao mdhibiti mumeo ili ndoa idumu ibaki na furaha na amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa atakuwa tayari tumemfunga rasmi asiweze kuchepuka chepuka hapa na pale. Sasa ikifikia wakati tunataka sasa achepuke, sasa tunafanya nini? Fa idha aradta, haya utapotaka hallahu, kwa maana kumfungua sasa aanze kwenda katika hizo nyendo zake anazozitaka. Faktubil qisma wasqihi lahu, basi utaandika dua hii ambayo tumeisoma hapa kwa zaafarani pamoja na miski, alafu kisha umnyweshe anywe, mpe anywe. Fa innahu yanhallu, basi majambo yatafunguka, atakuwa sasa ana uwezo wa kuona mwingine na mwingine na mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Na mwingine wa taala.
Huu ndio utaratibu wa mtu ambaye anayetaka mume wake abaki njia kuu au mke wake abaki njia kuu, kwa sababu sasa hivi wanawake wanasumbua sana, pia wanaume ndio hatari zaidi, wanasumbua sana katika ndoa zao. Iwapo kama mtu atafanya utaratibu huu, ndoa itakuwa na amani, ndoa itakuwa na burudani, kwa sababu mtu akianza kuchepuka tabia pia ndani zinabadilika.
Naam,
Yaani mtu akianza kuchepuka pia mapenzi ndani yanapungua.
yanapotea.
Lakini mtu akianza kuchepuka kadhalika, ile ni ule umuhimu wa kumuona mwenzake ni mtu muhimu unapotea katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndoa nyingi sana watu wanaumizwa na matendo kama haya, kwa taratibu za kuyafanya majambo yaende katika hali iliyokuwa bora ni hii. Tunaeleza haya ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia, bila shaka ipo kanuni inayosema in tushghili nasa tagharam thamana, iwapo kama utawashughulisha watu waache taratibu zao kwa ajili na kudili na za kwako, lazima ugharamie thamani ya kuwafanya watu waache yao ili kuyafanya yale yaliyo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taghram thamana subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu mno namna ambavyo unaweza kumdhibiti, kumfunga mumeo au mkewe asiweze kuchepuka au kuwa na vimada nje, kwa sababu kuna mtu ambaye yeye staili yake ikimkataza kwa kimada hichi anahama kwa kimada mwingine kwa maeneo mengine, kwa hata makutano yao pia yanabadilika, sio yale unayajua tena. Sasa hii ni hali ambayo ni ya hatari sana. Sasa hebu tumia taratibu huu, ipatikane kifuu cha nazi, kisha iandikwe dua hiyo katika utaratibu wake, tena kwa idadi na hesabu ya yule ambaye anatakiwa wewe umfunge, na kisha baada ya hapo nenda akizike. Baada ya kukizika, basi hapo itakwenda kwa idadi ya masiku ambayo jina la huyo unayemfunga itakayoweza kukuelekeza utakaomaliza jambo hili kwa ukamilifu kabisa. Maana yake hapo itatosha kabisa kuwa umemfunga mume au kuwa umemfunga mke kwa namna moja ama nyingine, ili asiwe mjanja mjanja, abaki njia kuu, mambo ya katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kitu kubwa ambacho naweza kukushauri na kukwambia kwa wewe ambaye unatufuatilia sasa, ikiwa unahitaji kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi unaweza kumpigia kwa WhatsApp namba hiyo unaiona hapo. Unaweza kupiga simu au kutuma message au ukatuma voice ya kusikiliza, hata kushauri na kusikiliza na atakwambia nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza ukapiga simu ya kawaida moja kwa moja au meseji ya kawaida ukasikilizwa pia ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili kheri nyingi zitapatikana. Kikubwa ambacho kiko hapa mbele yetu ni namna ambavyo unaweza kumdhibiti mume au mkewe. Sasa hivi ndoa zimekuwa kwenye mashaka makubwa sana, waume hawaridhiki au hawatosheki, lakini pia wake nao wanasema mtanijua mimi ni nani. Maana yake vumbi linatimka. Sasa hivi vumbi kwa kuwa vumbi linatimka, hatuna sababu ya kuendelea kuyafuga haya mambo, ni kumfunga tu, hakuna namna nyingine, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kubwa, chukua namba hii za simu za Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, uwasiliane naye moja kwa moja kwa WhatsApp namba. Duniani kote unaweza ukampata kwa kupiga simu kwa WhatsApp namba hizo, lakini pia unaweza kutuma voice au kaandika ujumbe kwa SMS, basi mambo yanaweza kuwa ni mazuri kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Lakini pia namba hiyo unaweza kupiga simu moja kwa moja ya kawaida, lakini pia message ya kawaida, mambo yakawa ni safi. Sasa mchepuko sio dili, baki njia kuu kuepuka maradhi, mitihani, lakini pia kuepuka manuksi kuyatoa nje kuleta ndani, kuepuka magundu kuyatoa nje kuleta ndani. Sasa mambo ni bulbul. Usikubali kabisa kumwacha mkeo yuko huru au mume yuko huru. Funga tu bwana, mambo yawe ni mazuri, kheri nyingi zitapatikana. Nikwambie tu nikuage muda huu na tukualike tena kwa vipindi vitu vijavyo, ili uweze kupata faida nyingi ambazo shaka zitakuwa na tija bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.